Huu ni wito kwa Waislamu.
يا رسول الله.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, suluhisheni ndugu zenu. Wattaqullaha, na mwogopeni Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Kitu muhimu cha Waislamu tukumbuke wakati tunaposoma Qur'ani ni kwamba Qur'ani ni chombo cha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, na Qur'ani lengo lake kubwa ni kujenga umma wa wafuasi wa mtume aliyepewa kitabu hiki, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wote tunaposoma Qur'ani tutambue kwamba Qur'ani ina lengo la kujenga jamii ya aina fulani ambayo ndiyo itakaotekeleza kazi kubwa ya kusimamisha dini hii. Dini kwa maana ya mfumo kamili wa maisha, si dini kwa maana ya ibada kama tunavyoelewa neno ibada. Kwa hivyo Qur'ani hutufundisha namna ya kujenga ule umma wa Kiislamu. Na kwa sasa hivi pengine katika wakati ambao tunao huwa hatuoni sana umuhimu wa misingi ile inayojengwa na Qur'ani, kwa sababu twaishi katika maisha ambayo ni mageni sana na mazingira ya Kiislamu, japokuwa sisi wenyewe tujiita ni Waislamu. Sasa hapa katika aya tulizozisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwanza kwa kututambulisha sisi kwamba waumini ni ndugu. Kisha baada ya hapo aya zinazofuatia anatukataza yale mambo ambayo tukiyafanya tutavunja udugu. Yaani udugu ni jambo la kwanza muhimu. Kisha tafsili ya namna ya kuujenga ule udugu. Ametuonyesha tafsiri ya namna ya kuujenga udugu wa Kiislamu kwa kutukataza mambo gani tusifanye. Kwa hivyo kinyume cha mambo yale tukifanya ndio tutajenga udugu wa Kiislamu. Tukisimamisha mambo yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia tusifanye, tutavunja udugu wa Kiislamu. Sasa udugu ndiyo nguvu ya kwanza ya Kiislamu, kama anavyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dhuhum ba'dha, mu'min kwa mu'min kama jengo, Kama mawe yanayojengewa jengo. Ukuta huu unauona sasa hivi si ukuta kwani simiti moja kwa moja, ni mawe moja limewekwa juu ya mwenzake, na mawe yale yameweza kujenga ukuta ukawa madhubuti, kwa sababu jiwe lililoko chini limebeba lililoko juu na lililoko juu limebeba lililoko juu zaidi. Sasa na Waislamu nao watakikana wawe vile vile wameshikamana kama ambavyo mawe ya jengo yalivyoshikamana. Na katika kujenga Uislamu, wewe kama Muislamu ujue kwamba binadamu wamegawanywa mafungu matatu makubwa kutokana na imani ya Kiislamu. Binadamu wamegawanywa mafungu matatu makubwa. Kwanza kuna Muislamu, kuna mu'min, kuna mumin kwanza, ndilo kundi moja. Kundi la pili kuna kafir. Kundi la tatu kuna mnafiki. Haya ndiyo makundi matatu ambayo jamii imegawanywa. Mu'min ni yule ambaye anayeamini haya yaliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akishakuwa ameamini haya ni mu'min. Kafir ni yule anayeyakataa haya ambayo yameletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja, wazi wazi akwambia mimi siamini hayo, simuamini yeye Muhammad, siamini na hicho kitabu chake pia. Huyo ni kafiri. Mnafiki ni yule ambaye akikutana na Muislamu hujionesha ni Muislamu, akimpa mgongo Muislamu akawa yeye ni kafiri. Yani kafiri ni yule ambaye ana ushujaa wa kukataa. Mnafiki ni yule ambaye hana ushujaa wa kukataa. Hivyo anapokutana na Muislamu atamuonesha yuko pamoja na Waislamu, na akikutana na makafiri atawaonesha yuko pamoja na makafiri. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wakikutana na wenye kuamini husema sisi tumeamini, na wakikaa na wale mashaitani wao makafiri wenzao huambia kwa sisi tuko pamoja na nyinyi, tunawacheza shere tu wale waumini. Sasa makundi mawili haya ya kafiri na mnafiki siku zote hushirikiana kuupiga vita kundi hili la waumini. Sasa kafiri huwa ni adui aliye dhahir, anayejulikana msimamo wake. Mu'min, munafik ni yule ambaye aweza kuingia ndani ya makundi ya Waislamu kwa sababu yeye hajidhihirishi ukafiri wake, lakini akashirikiana na Waislamu kupata habari zao, kisha akazipeleka kwa maadui wale makafiri wenzake, wakaweza kuwapangia njama Waislamu. Kwa hivyo utaona wanafiki ni mabaya zaidi kuliko makafiri, na ndiyo Qur'ani inavyotuambia kwamba hata adhabu ambayo Mwenyezi Mungu amewawekea makundi mawili haya, lile adhabu aliyowekewa mnafiki ni kubwa zaidi na kali zaidi kuliko adhabu aliyowekewa kafiri, kwa kutuambia kwamba innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wako kule chini kabisa kwenye moto ndiko ambako wanafiki watawekwa waadhibiwe. Sasa Uislamu watuambia sisi kwamba tuna maadui wawili, lazima sisi tupambane nao, na njia ya kwanza ya kupambana nayo ni ya kujenga mahaba, mapenzi baina yetu sisi waumini, tukawa kitu kimoja, tukawa kama ndugu. Ndio Uislamu ukaleta kwamba udugu wa kwanza muhimu ni udugu huu wa imani. Ndugu yako wa damu kama hayuko na wewe katika imani, si ndugu yako. Ndugu yako haswa ni yule ndugu wa imani.
Ndio msingi mkubwa wa udugu wa Kiislamu. Na Uislamu alhamdulillah, pamoja na kukuwa tumekuwa makundi mbalimbali kama tulivyoona siku mbili tatu zilizopita, lakini Waislamu wote wamekubali kuweka kitambulisho cha kumjua ni nani ni Muislamu. Ninaposema Waislamu nakusudia wale wataalamu wao, wanazuoni wao, wanazuoni wa madhehebu mbalimbali ya Kiislamu wameweka ni vitambulisho gani vinavyomfanya mtu kuwa ni Muislamu kutokamana na mafunzo ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa utakuta kwamba pamoja na hitilafu zilizoko baina ya Waislamu, kimsingi Waislamu wote wako kitu kimoja, bali ndio Waislamu. Msingi wa kwanza ni wale ambao wapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sasa yoyote anayesema hivyo ni Muislamu, na utakuta ndicho kitu kinachomfanya awe Muislamu, ndicho kitu kinachomtia mtu katika Uislamu. Akija mtu akitaka kusilimu, wewe utamfanyaje? Utampigisha shahada. Akishapiga shahada ameshakuwa ndugu yako, wewe huwezi tena kumdhuru yule. Na kutokana na kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, utayakubali yale yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, ambayo ndio utakubali swala tano, utakubali funga ya Ramadhani, utakubali zaka, utakubali hija, utakubali kwamba kuna Mwenyezi Mungu, utakubali kwamba kuna mitume, utakubali kwamba kuna malaika, utakubali kwamba Mwenyezi Mungu alileta vitabu na mengine yale ambayo yajulikana kama nguzo za Uislamu na nguzo za imani na nguzo za ihsani. Hizi zote Waislamu wote wazikubali kimsingi. Kuna hitilafu kama tulivyoona, kuna swala, kuna watu ambao hawaswali wote, Waislamu wote hawaswali namna moja, lakini yale ya msingi yote wafanya sawasawa. Swala zote zina kurukuu, zina na kusujudu, kuna na kitako cha tahiyatu. Wote Waislamu waswali namna hiyo. Kufunga wote wafunga Ramadhani. Hakuna mtu anayesema kwamba ni wajibu kufunga Shawwali, wengine wakafunga Ramadhani, wengine wakafunga Shawwali. Wote wafunga Ramadhani, na kufunga kwenyewe wote ni mchana, sio kufunga usiku, wa halum majara. Sasa haya Waislamu wamekubaliana kwamba ndiyo yanaojenga Uislamu. Kwa hivyo kila anayeamini haya ni Muislamu na yule ni ndugu yako. Sasa Waislamu kwa bahati mbaya wametatizika hapa. Na nani waliotatiza mambo haya? Utakuta waliotatiza mambo haya ni wale wanafiki. Wanafiki ndio wamekuja washawishi Waislamu, wakajiona kwamba ile migawanyiko yao yafaa kuwafanya hawa wawe waite hawa makafiri na hawa wawaite hawa makafiri, ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema kwamba mtu yoyote mwenye kumwita Muislamu mwenziwe kafiri, na muogopea tusi lile lisije likamrudia yeye. Yani wewe unayemwita Muislamu mwenzio kafiri, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akuogopea usije wewe ukawa kafiri. Sasa watu wa namna hii ni watu ambao wachafua ule udugu wa Kiislamu, bali ambao wanawafanya kundi fulani la Waislamu waliotimiza mambo yote ya Uislamu kuliita kundi jingine la Kiislamu lililotimiza mambo yote ya Uislamu kuliita kafiri. Na hii ni kazi ambayo tangu nyuma huko imefanywa vizuri sana na hawa watu wanaoitwa wanafiki. Na jambo la kusikitisha ni kwamba ukisoma historia ya Kiislamu utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amezungumza aya kadha wa kadha zinazungumzia unafiki na wanafiki. Qur'an imejaa aya Kadhaa wa kadhaa ambazo zazungumza unafiki na wanafiki. Kitu cha kushangaza ni kwamba soma vitabu vyote vya historia vyote, utakuta kwamba kulikuwa na wanafiki mpaka alipofariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Baada ya kufariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, husikii tena wanafiki wakitajwa. Wamekwenda wapi wale wanafiki waliokuwa wakisimuliwa habari zao wakati wa uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Je, walitoweka mara tu baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kufariki dunia? Wamekwenda wapi? Utaona hakutajwi tena watu wale. Sasa ni kweli kwamba hakukuweko tena wanafiki? Hayumkin. Itakuwa kana kwamba kuweko Bwana Mtume ndio kuweko wanafiki, akiondoka Bwana Mtume wanafiki wapotee. Walikuweko wanafiki na wako siku zote wanafiki, mpaka leo wako wanafiki. Na utakuta mara nyingi Waislamu matatizo wanayoyapata ni kuongozwa na wanafiki. Wanafiki ni nani? Ni watu ambao wasema wamekubali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekubali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na juu yake wakenda wakamwasi Mwenyezi Mungu wazi wazi, kweupe, bila kuficha chochote, na watu wakawatambua kuwa ni viongozi wao. Sasa watu namna ile ni rahisi, ikiwa yeye aweza kumwasi Mwenyezi Mungu wazi wazi, kuleta ufitani, kuleta fitna baina ya Waislamu si kazi kubwa. Leo mathalan sisi katika hizi jumuiya zetu za Afrika Mashariki za Uswahilini hizi, twajua kwamba twampisha mtu kuswalisha, mtu ambaye ajulikana kwamba akishaswalisha yeye kamweka bibi fulani kinyumba, hakumuoa, na waumini wote wajua kwamba huyu shekhe wetu yule aliyekaa naye ni mwanamke wake, au kama ana na mke lakini ana na mwanamke, na bado mtu yule ataingia kiblani, ataswalisha na watu watamfuata nyuma. Sasa yule ni nani? Yule amekuja kwa Waislamu, amedhihiri ni Waislamu, hana ushujaa wa kafiri kusema mimi sikubali haya ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ajionyesha akubali ya Mwenyezi Mungu, lakini hapo hapo amwasi Mwenyezi Mungu na watu wajua. Na ukiangalia wengi wa viongozi wa Kiislamu sera yao si ya Kiislamu, wajidhihirisha Uislamu wao lakini waficha maasi yao. Sasa ule ndio unafiki. Yule ambaye ameamua kuwa Mkristo au ameamua kuwa baniani au amekuwa yule atakuwa moja kwa moja ni kafiri, amekataa kuyafuata haya, huna matatizo naye. Lakini matatizo ni ya huyu ambaye dhahir ajionyesha yuko pamoja na wewe, batin hayuko pamoja na wewe. Na maadamu Waislamu waongozwa na watu wa aina hii na wenyewe wakakubali kuongozwa na watu wa aina hii, lazima watakuwa na matatizo, hawatafika mbali. Kwa sababu hivi hivi ndivyo Waislamu walivyopata tabu nyuma walipoanza kuongozwa na watu wa aina hii. Nakumbuka mimi Kenya, wakati wa siasa kulikuwa na siasa kali sana, kama mnavyojua wale ambao wana umri mkubwa kidogo, kabla ya uhuru kulikuwa na masetla. Masetla ni watu Ambao walikuwa ni wazungu waliokuja wakakaa pale Kenya na wakachukua mashamba makubwa makubwa. Mwafrika alipoamka akataka kupigania nchi yake apate uhuru, pakatokea Maumau ambao waliwapiga vizuri sana wazungu na kuwaua. Kisha ukaja wakati wa kuundwa vyama, vikaundwa vyama, wazungu wakawa na vyama vyao vya siasa, Waafrika vyama vyao vya siasa na Wahindi vyama vyao vya siasa. Ukaja uchaguzi, mkoloni akapanga kura kwamba Mwafrika akisimama katika kura, kwanza atapigiwa kura na Waafrika, akipata kura kiasi fulani atakwenda awamu ya pili apigiwe kura na wasiokuwa Waafrika, yani Waingereza, wazungu na Wahindi watampigia kura na yeye. Halikadhalika mzungu atapigiwa kura kwanza na mzungu, kisha akipita kwa kura ya wazungu atapigiwa na Mwafrika na Muhindi pamoja na Muhindi. Halikadhalika ataanza kwa Wahindi, akipita atapigiwa kura na hawa watu wawili. Sasa katika wazungu waligawanyika sehemu mbili. Kulikuwa na wazungu ambao walikuwa hawakubadilisha msimamo wao na mtazamo wao juu ya Mwafrika. Mwafrika ni mshenzi, ni mtu wa kutawaliwa tu, hafai kupewa uhuru. Kundi moja la wazungu tukiwaita makaburu, wamesimama imara, hata kama wakafanya vipi, hawa ni wale wale washenzi, hamna kitu. Kundi la pili likawa ni la wazungu ambao wasema la, wakati siwo kweli, tumewatawala hawa siku nyingi, na sasa wakati ameshaamka, twaweza kuwaachia nafasi tukawapa, na tutaweza kuendelea nao vizuri tukikubaliana nao kwamba wajitawale. Kundi hili likaongozwa na mtu akiitwa Michael Blundell, mzungu huyu, akiongoza hili kundi la wazungu wenye mawazo kidogo ya wastani. Kuna kundi jingine lile la makaburu haswa lile likiongozwa na bwana mmoja akiitwa Sir Cavendish Bentinck. Lilikuwa kaburu moja kubwa. Huyu lilikuwa manake wazi wazi, nyinyi mbashenzi, hamfai kabisa kutawala. Sisi tukija hapa nyinyi mlikuwa hamna nguo, tukawafundisha sisi nguo, sisi tukawasomesha sisi namna hii. Sasa chama kikubwa cha serikali cha Afrika Kenya kilikuwa ni KANU, Kenya African National Union. KANU kulikuwa nao vile vile, kulikuwa na watu wa Afrika wenye siasa kali, kulikuwa na Waafrika wenye siasa kidogo ya baridi baridi. Sasa katika waliokuwa na siasa kali ni bwana mmoja akiitwa Oginga Odinga. Yeye ilikuwa naye ni mkali, pinga wote, mwananchi lazima atawale. Kisha kuna wengine hawa kidogo wastaarabu wastaarabu kama walivyokuwa wakiitwa kina Tom Mboya, kina Ronald Ngala, hawa kina Dr. Kiano. Kwa hivyo Odinga akijulikana kwamba yeye ni mzalendo mwenye siasa kali. Sasa chama katika kupanga mikakati ya uchaguzi, sisi je, katika wazungu wakishapita tutampigia kura nani? Tutampigia Cavendish Bentinck ambaye ni adui yetu aliye wazi, au tutampigia Michael Blundell ambaye ana siasa za wastani? Sasa KANU, viongozi wa KANU wakagawanyika. Oginga Odinga kinyume na watu walivyotazamia akasema KANU impigie kura Cavendish Bentinck, yule mkaburu anayechukia Mwafrika. Sasa kila mmoja hakutazamia kwa Odinga atasema hivyo. Watu wakidhani Odinga atasema apigiwe yule Michael Blundell ambaye kidogo akubali Mwafrika kwa apawe haki ya kutawala. Asema hapana, KANU impigie kura Cavendish Bentinck. Hawa wenye siasa za wastani wakawa wampinga yule.
Wasema apigiwe kura Michael Blundell. Basi wakati mmoja akaulizwa Oginga Odinga, akaambiwa, wewe vipi, mtu mwenye siasa kama wewe, vipi wapendekeza wananchi wampigie kura huyu adui kaburu? Odinga akasema ndiyo, huyu hatuna tabu naye, twajua hatutaki, hatuna mushkili naye, pana matatizo, lakini huyu mnafiki huyu hajulikani, hatutaki, hatutaka. Kwa hivyo sisi tusikae na mtu ambaye tuna wasiwasi naye, ni afadhali tufanye urafiki na yule adui ambaye twamjua msimamo wake, tutapambana naye uso kwa uso. Wewe ukituita sisi washenzi na sisi tutaweta na wewe mshenzi pia. Kwa hivyo hatari ya kumpigia kura huyu mnafiki, mkamwacha huyu ambaye amejitokeza kupe kutukataa. Lakini wakati ule tena ikawa hakuwa na nguvu nyingi, Odinga akashindwa, jamaa wakampigia kura Michael Blundell. Matokeo yake ni hivi Kenya ilivyo mpaka leo. Watu wamezungushwa, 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 korogo mkorogo, hakuna msimamo maalum, kwa sababu ya kuingia watu ambao watu wakidhani ni marafiki zao, kumbe si marafiki zao. Sasa hii ndiyo tabia. Na Waislamu mkisoma Qur'ani msikae tu mkataka lazima mtoe mifano ya Arabuni, mifano humu ya mwetu yalitendeka. Huo ni mfano mzuri wa unafiki ulivyo. Mtu ambaye akija kwenu aonekana kama ni wenu, akiwapa mgongo, mkimpa mgongo hayuko na nyinyi. Na mtu ambaye wazi katika lugha ya Kiqur'ani atakuwa yule Cavendish Bentinck ni kafir na Michael Blundell ni mnafiki. Hatari ya mnafiki namna hiyo. Sasa Waislamu sasa hivi tabu wanaoipata ni kwa sababu ya kuongozwa na watu ambao hawana msimamo wa Kiislamu na hawana ushujaa wa kuukataa ule msimamo wa Kiislamu. Kwa hivyo kadri ya watu wale wanaposimamia uongozi wa Waislamu na wakafaulu, ndio kadri ya wale viongozi wa Kiislamu wa sawa sawa wanavyokosa nafasi ya kuwaongoza Waislamu, kwa sababu wale huwa wamesha wazuia wale wasipate nafasi ya kuingia. Na hapa ndipo tena wale wanapoleta fitna, wakawa hawataki Waislamu waungane, kwa sababu yeye hana ghera na Uislamu. Kama alikuwa na ghera na Uislamu, angeangalia namna gani ya kuwaleta karibu Waislamu ambao wote wasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wote wakubali kuswali swala tano kila siku, wote wakubali kufunga Ramadhani, wote wakubali hija, wote wakubali kutoa zaka, wote wakubali Mungu, wakubali vitabu vya Mwenyezi Mungu, wakubali mitume ya Mwenyezi Mungu, wakubali malaika wa Mwenyezi Mungu, wakubali siku ya mwisho, wote wakubali qadar. Pengine wana ikhtilafu kidogo tu baina kwa kheri wa shari min Allah Ta'ala, lakini qadar waikubali kwamba iko. Sasa kitu gani kinachokuwazuia tena? Ni kwa sababu wale hawayakubali haya, kwa sababu mwendo wao waonesha kwamba wao hawayakubali, wana mambo yao wanaoyafanya, na si maslaha kwa Uislamu kushika nguvu. Walio Waislamu kweli kweli, utaona kuna kisa kimoja kimetokea Misri. Nafikiri mwalijua jina la mtu aitwa Hasanul Banna. Hasanul Banna ndiye mwasisi, mwanzilishi wa ili kundi la Waislamu Muslim Brotherhood. Ndiye alianzisha Muslim Brotherhood ambao mpaka sasa hivi yapata tabu Misri, kila siku wauliwa jamaa. Hasan al-Banna alikwenda kijiji kimoja. Alipokwenda kijiji kile akakuta watu wagombana kuhusu tarawehe. Kundi moja lasema tarawehe ni rakaa 8, kundi jingine lasema ni rakaa 22, kama hivi ilivyo kwetu. Wakawa sasa wagombana, na msikiti ni mmoja, wataka kuswali wote pamoja, ikawa vita.
Wanaotaka 8 wagombana na watokao 22, 22 wagombana na 8. Hasan al-Banna alipotokea, wana kijiji wakasema, ehe, Sheikh Hasan al-Banna amekuja, twendeni kwake kwa uamuzi. Wakenda kwa Hasan al-Banna wakamweleza shida yao, sisi hapa kijijini tuna tatizo hili, sasa tunataka wewe utuamue. Sheikh Hasan al-Banna akamwambia, kabla ya kuamua mimi nataka kujua nyinyi nyote mtakubali uamuzi wangu, na ni nyote mmekubaliana kwamba uamuzi nitakaotokea toa mimi nyinyi mtaukubali? Wale wanakijiji wakamwambia, naam, utakavyoamua wewe sisi tutakubali, tuna imani na wewe. Akasema, uamuzi wangu mimi, fungeni msikiti msiswali kabisa tarawih. Fungeni msikiti msiswali kabisa tarawih, kwa sababu tarawehe ni suna, umoja ni faradhi. Sasa ikiwa suna yatakavunja faradhi, ni afadhali iondoke hii suna ibaki faradhi. Sasa ikiwa nyinyi umoja wenu wote utavunjika kwa sababu ya kugombania tarawehe rakaa 8 au 22, kwa nini muiache suna ivunje umoja ambao ni faradhi? Kwa hivyo nyinyi fungeni, msiswali, mubaki kwa kitu kimoja. Unaona watu ambao waangalia ile maslaha ya Uislamu, hakuanza kuleta mabishano, tuangalie hadithi. Najua hapa pakianza wanazuoni utasema nini? Hili si jambo jipya, limeanza huko nyuma. Waliosema 8 wako waliosema 22, na wana sababu zao zieleza. Sasa wewe pengine utakuwa wewe unakuja vizuri, ni kiasi cha kuelezana, lakini sio kiasi cha kugombania. Eleza fikra yako, utapata mmoja wawili atakukubalia. Na wewe eleza fikra yako, utapata mmoja wawili atakukubalia. Kidogo kidogo utakwenda, lakini isiye tena msimame pale pale, sasa hakuna tena kuendelea mbele. Mawazo toa, eleza msimamo wako, kwa nini waamini unavyoamini. Sasa ukimaliza hapo tena msimamo ni ule, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, atakaye naamini, asiyetaka na kufuru. Wama ala rasuli illa albalagh, mjumbe kazi yake ni kufikisha tu. Sasa ushaeleza kwa nini wewe amini hivi, umekubaliwa vizuri, hukukubaliwa endelea na kazi yako, umeshafanya kazi yako. Sasa ukhuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutilia nguvu sana, na Waislamu hasa katika wakati kama huu ambapo wamekabiliwa na uadui mkubwa sana, kila wakigombana wanaachia nafasi maadui kujua namna ya kuzidi kuwapanulia ule mgawanyiko wao. Wakati mmoja katika Iraq, katika miaka iliyopita nyuma, walipigana watu kwa sababu ya kujulikana chuki zilizoko. Ilikuwa ni chuki baina ya Sunni na Shia. Iraq ni nchi ambayo kuna mashia wengi, karibu asilimia 65 ni mashia na masuni na madhehebu mengine. Sasa wakapigana sana. Chanzo cha vita ni nini? Ni kundi moja lilipitisha punda. Yule punda akaandikwa jina la Ali. Sasa kwa namna ilivyo, punda akipitishwa akiandikwa jina la Ali, wale wafuasi wa Ali moja kwa moja watafikiri ni nani aliyefanya vile. Wakajua hawa ni ndugu zetu masuni ndio walifanya hivi kusudi wataka kututukana. Wanamchukua punda wamemwandika jina la Ali. Kwa hivyo wao hawakufanya neno, wakaenda kutafuta punda wakamwandika Abubakar, naye wakapitisha kule kwa watu wa Abubakar. Ikawa huku kwapitishwa Ali, huku kwapitishwa Abubakar. Zikapanda. Watafanyaje sasa? Kila mmoja ampenda kiongozi wake, wakashikana wakapigana. Ikaendelea vita siku, lakini na punda wazidi.
Kutoka punda wapya wenye Abubakar na punda wapya wenye Ali. Hiyo katika karne hii yetu ya 20. Lakini shekhe mmoja akaona kulikuwa hakuna chuki ya namna hii zamani, imeanzaanzaje hii chuki hii? Mara moja ikaanza mambo ya punda kuandikwa majina haya. Wakati watu wapigana, yeye ikawa hamu yake kutaka kujua msingi ni nini ya mambo haya. Akapeleleza peleleza, akapeleleza peleleza, mpaka akaja akagundua, akagundua kwamba njama zote zile zapangwa katika usafiri wa Mwingereza. Katika safara ya Mwingereza ndiko ambako watu wamepangiwa kule kule kwa Mwingereza, wale waambia waandikani punda Ali, wale waandikani punda Abubakar. Sasa utakuta na mara nyingi hasama hizi za Waislamu udugu wao wavunjwa na watu wa namna hii, ama ni wanafiki wao au wamekubali kutumiwa na wanafiki, kwa sababu mnafiki ndiye anayepata tabu sana akiona umoja wa Waislamu. Sasa Waislamu wataka wawe na busara sana, kwamba wanapotiliwa utesi baina wao kwa wao, watulize mabongo yao, hasa wafuasi. Sisi tuitwao ndio mashekhe na viongozi ndio tutakaotia fitna hizi. Nitakutia hamasa mimi nikufanyishe umwamini asiyekuwa sisi ni kafiri, na mwenzangu kama mimi aliyeko upande mwingine naye atawatia hamasa wenzake, awaoneshe kwamba wasioamini kama wanavyoamini wao ni makafiri. Imani ni masala ya ijtihadi. Wewe umefanya ijtihadi yako, umefikia kwamba hivi ndivyo sawa, ndivyo au sivyo, wewe huwezi kujua. Anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utajua kesho. Wewe utaamini wewe ndio katika mwendo wa sawa, na mwenzako naye aamini. Lakini sasa ukitazama viongozi wa makundi yote wametangulia kusema, ukiangalia kule mashekhe wakubwa wakubwa wa Kisuni, ukiangalia huku maimamu wakubwa wakubwa wa Kishia, wamesema kwamba yoyote ambaye ametimiza mambo haya mwaweza kuoana naye, mwaweza kurithiana naye, mwaweza kuzikana naye. Sasa wewe kwa nini ushikilie kwamba yule ambaye imamu wako amekwambia ni ndugu yako? Au wewe kwa nini yule ambaye shekhe wako amekwambia yule ni ndugu yako, wewe ushikilie si ndugu yako? Wewe na yeye anayejua zaidi ni nani? Sasa kwa sababu ya chuki zinazojengwa na wanafiki, tumejinyima huu umoja na udugu na mahaba. Leo waweza kupata mtu akakuandikia kwamba mimi naamini mfuasi wa madhehebu yasiyokuwa yangu, ambaye apiga shahada, afunga, afanya kila kitu, akakwambia ni afadhali yeye, ni afadhali Mkristo kuliko yeye. Au ukapata shekhe yuko ndani ya msikiti akasimama akakwambia kwamba wewe ukiwa na shaka Shia ni Muislamu au ni kafiri, wewe ukiwa na shaka Shia ni Muislamu au ni kafiri, basi wewe ni kafiri. Na asimama katika mimbari ya msikiti azungumza namna hiyo. Na kitu cha ajabu ni kwamba na waliokaa wakakubali maneno kama haya, na ni mtu ambaye wamjua vizuri, na kwa bahati nzuri yeye mwenyewe huyo anayesema hivyo, baba yake alikuwa Shia wa kuzaliwa, alioa mama wa Kisuni akazaliwa yeye. Sasa huoni mtu kama huyu amejitukana mwenyewe? Kwa sababu kama yeye itikadi yake kwamba Shia ni kafiri na babake alikuwa ni Shia akamwoa Sunni, sasa kafiri aweza kumwoa Muislamu?
Sasa yeye mwenyewe atakuwa amejihukumu vipi mtu kama huyo? Na yeye ni mwanachuoni, ni shekhe, lakini ni kiasi ya kujenga zile chuki. Sasa Waislamu yataka wawe na mabongo yao wametulia vizuri, wajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vitambulisho vya Muislamu ni nani na asiyekuwa Muislamu ni nani. Sasa bila ya kujenga udugu wa Waislamu hatutaweza kujenga jamii ya Kiislamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, wasuluhisheni ndugu zenu, yani fanyeni sulhu baina ya ndugu zenu. Pakitokea ugomvi usiachwe ukaendelea ugomvi, watu wakae wazungumze. Ikiwa ni watu pametokea hasama za Waislamu, wakae wale viongozi wazungumze. Lakini sasa tatizo jingine moja ambalo lapatikana sasa ni kwamba kila mtu ni kiongozi, kila mtu ni shekhe, bora tu aweze kusimama hapa ataje aya mbili tatu, basi tayari ni shekhe. Sasa mashekhe ni wengi, na wale walio mashekhe kwa sababu ya kuona uwanja umechafuka wamekaa nyuma, wamejitenga. Sasa wamekuwa umma waongozwa na wasiokuwa mashekhe kwa kuitwa mashekhe, na wale mashekhe wenyewe hasa wamejiweka nyuma kwa sababu waona dunia imeshachafuka. Hii ndio hatari moja. Sasa kuongozwa na wasiokuwa shekhe, akajisimamia akazungumza ya Mwenyezi Mungu anavyotaka yeye, na watu wakakubali kwamba ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka, matatizo yake ndio haya yanayotupata sasa. Sasa umma wa Kiislamu hautaongoka mpaka urudi ukubali kuongozwa na wenye ujuzi na ambao washikana na msimamo wa Kiislamu sawasawa. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, kweli ni sawa wanaojua na ambao hawajui? Hapa ndipo penye hatari sasa hivi ya Uislamu. Sasa kwa sababu wanaongoza si Waislamu, si watu wenye ujuzi wa Uislamu, ndio Waislamu wameanza kuwa na matatizo haya, na kila wakiendelea kuongozwa na wasiokuwa na ujuzi wa Uislamu ndivyo namna ambavyo watazidi kupata matatizo mpaka waje wagutuke siku moja warudi kukubali kuongozwa na wenye ujuzi. Sasa pakitokea khasama baina ya ndugu wa Kiislamu, wafanye sulhu. Sulhu utafanya vipi? Atakayefanya sulhu, atakayeleta sulhu ni watu ambao wajua ya Mwenyezi Mungu, wajua Mwenyezi Mungu ataka kufanywa nini. Sasa ikiwa wale walioingia kufanya sulhu hawajui ya Mwenyezi Mungu, watataka kuhukumiwa kwa kitu gani? Sasa ikiwa watataka kuhukumiwa na kitu ambacho sicho alichotaja Mwenyezi Mungu, watakuwa hawakuleta sulhu ya Kiislamu. Na ikiwa hakuna sulhu ya Kiislamu, patakuwa hapakupita sulhu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka iweko sulhu baina ya ndugu, lakini iwe ni sulhu ya Kiislamu, isiwe ni sulhu ya misingi mingine isiyokuwa ya Kiislamu. Wattaqullah, na mwogopeni Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Sasa udugu, Mwenyezi Mungu atueleza udugu wajengeka vipi. Hakuna kitu kinachoumiza sana kama mtu kukudharau. Mtu yoyote mwenye utu hawezi kuvumilia kudharauliwa, na hatuwezi kuwa sisi ni ndugu ikiwa wewe waniona mimi ni duni mbele yako. Siku nikigundua kwamba wewe hunichukulii udugu kwa dhati kama ninavyokuchukulia mimi, udugu wetu utakuisha. Kwa hivyo Uislamu moja kwa moja umeondoa fikra ya mtu kumdharau mtu, kwa sababu wewe ukimdharau mwenzako wajiona wewe ni bora, wafikiri ubora wako ni nini? Utakuwa labda ni kama Ibilisi ambaye amekataa kumsujudia Adam kwa sababu kwa fikra yake yeye kaumbwa kwa moto Na maadamu yeye kaumbwa kwa moto na Adam ameumbwa kwa udongo, basi moto ni bora kuliko udongo. Kwa mizani ya Iblisi, moto ni bora kuliko udongo. Kwa hivyo akajigamba kwa kuwa yeye kaumbwa kwa moto, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, vipi nitamsujudia mimi? Sasa lakini wewe hujijui, wewe kama binadamu si mkamilifu. Ikiwa una sifa fulani, una naila fulani, na mwenzako vile vile kama ana ila fulani, ana na sifa fulani. Sasa ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik, ukitaka kuzitaja aibu za mwenzako asiyekuwa wewe, kumbuka zako, kumbuka aibu zako. Ndugu yangu mmoja katika washairi, pengine wengi mwamjua, aitwa Ahmad Nasir Malenga wa Mvita, ametunga shairi lake moja asema, shika na kuhusia ila za wendo silumbe. Yani shika na kupa wasia mimi, aibu za wenzako usiziseme. Ndio shika na kuhusia ila za wendo silumbe, kwani ukizingatia hakuna safi kiumbe. Ajabu ndawe ngamia kuteka nundu ya ng'ombe. Yani ngamia acheke nundu ya ng'ombe, si ajabu hivyo? Wewe unao nundu, wamcheka mwenzako kwa na nundu. Kwa hivyo mwanadamu ataka asimdharau mwenzake, kwa sababu udugu ambao mnadharau ndani yake utaanguka tu. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kusema innamal mu'minuna ikhwa, atueleza sasa mambo yale ambayo yatavunja udugu. Na utaona kwetu sisi leo, ingawa Waislamu twapigania udugu, hakuna. Kwa sababu nini? Bado kuna madharau baina yetu sisi. Tuna madharau sisi wenyewe kwa mataifa. Taifa hili la dharau taifa hili, taifa hili la dharau taifa hili. Kisha ndani ya lile taifa wao wenyewe wanadharau wao wenyewe kwa milango au kwa makabila yao. Kabila hili la dharau kabila hili, kabila hili la dharau kabila hili. Sasa Uislamu wasema ni lazima kwanza ujengeke pale. Kwa hivyo si rahisi kusimamisha Uislamu mpaka viondoke vitu hivi. Waislamu mpaka waweze kusimama wakati mmoja. Ukisema mimi ni Muislamu, wajiamini mimi ni Muislamu, na ndugu yako Muislamu aamini wewe ni Muislamu, ni ndugu yake. Lakini ikiwa wewe utaradhiwa kuungana na ndugu yako wa kikabila au wa kitaifa ambaye si Muislamu, kupigana vita na ndugu yako ambaye si kabila yako ambaye ni Muislamu, utakuwa bado haujaleta ile ukhuwa wa Kiislamu, hakuna. Kwa hivyo maadamu Waislamu hawajafikia hadi hiyo ya kumuonea uchungu Muislamu mwenziwe, hata kama si kabila yake, hata kama si taifa lake, maadamu hatujafika daraja hiyo, hakuna umoja wa Kiislamu. Kwa hivyo lazima wajenge huku. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kujenga hilo wakati Waislamu walipokuwa wakiteswa, wakipigwa, masahaba wakajiona wako wengi, wakamwendea wakamwambia, ya Rasulullah, sisi hatuko katika haki. Kwa nini tuko katika haki? Sisi si wengi wa kutosha sasa hivi, kwa nini tu wengi wa kutosha? Sisi hatuwezi kupigana na hawa makafiri. Amwambia, kwa nini tuwaweza? Lakini asema Mwenyezi Mungu asema bado kupigana, kufu aidiakum, zuieni, hakuna. Twapigwa namna hii, twateswa namna hii, twadhulumiwa namna hii, bado Mungu hajatoa ruhusa kupigana. Sema mimi sijapewa ruhusa kupigana bado. Wakakaa kipindi cha Maka kizima Waislamu wateswa, Mungu asema hakuna ruhusa kupigana kabisa.
Na miaka miwili mingine ya Madina, wakati wa vita vya Badr, ndio Waislamu waambiwa udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, ndio wapewa ruhusa sasa Waislamu kupigana. Kwa nini Mwenyezi Mungu kuzuia kipindi hiki chote, wakati ambapo wenyewe Waislamu wakijiamini wako tayari kupigana? Mungu akasema msipigane, bado sijawapa ruhusa kupigana, pigweni nyinyi, tesweni nyinyi, uliweni nyinyi, lakini msiinue mkono wenu kupigana mtu ambaye amewapiga. Kwa nini? Palikuwa na hikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa atakajenga ule umoja wa Waislamu. Ikiwa nyinyi hamkuungana kwa furaha, muone mnaungana kwa shida. Mkijiangalia mulosusiwa ni nyinyi. Wewe kama ulikuwa ukiona huyu si ndugu yako, ndugu yako ni yule, leo yule ameungana na ndugu yake yule kukupinga wewe na yeye. Wao wana kilichowaunganisha, ukafiri wao umewaunganisha. Yule ameungana na ndugu yake huyu mwenzako, yeye yule akikutesa wewe, yeye hakusema wanitesea ndugu yangu au mjomba wangu au shangazi langu, kaungana na yule mtu ajinabii kukutesa wewe. Wameunganishwa nini? Na ukafiri wao. Na wewe nawe ujione kwamba yule mjombake aliyeungana na ndugu yako kukutesa wewe, ndugu yako kaungana na mjombake kumtesa yule mjombake, mpwa wake. Sasa wewe ujitambue kwamba hapa mimi na huyu na yule na yule. Sasa Mwenyezi Mungu akitaka ile Waislamu wajione kwamba wameunganishwa na ile shida waliokuwa wakiipata. Sasa leo wewe unapojiona wewe uko tayari kuungana na ndugu yako wa damu ambaye si Muislamu kumdhidi na kumdhuru ndugu yako wa Kiislamu, ni kwamba bado udugu wa Kiislamu haujajengeka mpaka ufike wakati wewe uwe humuonei, maana wamuonea uchungu ndugu yako Muislamu na uko tayari kuungana naye ili kupambana na ndugu yako ambaye si Muislamu. Hapo ndio utakuwa udugu wa Kiislamu umejengeka. Lakini na hiyo haijengeki ikiwa yule nyinyi mliungana mna ubaguzi wenu humu ndani, madharauliana, yule amuona yule ni aibu, ni mtwevu, ni duni, yule amuona yule ni duni. Sasa udugu haujengeki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu baada ya kusema kwa kuwa innamal mu'minuna ikhwa, atueleza namna ya kuujenga ule udugu. Kwanza ondoweni kudharauliana, kwa sababu udugu haujengeki penye madharau. Mimi nitakufuata na wewe na kuona mwenzangu ni sawasawa, kisha nje nikusikie, mambo basi ni dunia tu, ndio umoja wa Kiislamu. Lakini balaa hii kuja mibaba hii tukawa pamoja, mambo haya. Sasa kisikia vile kumbe hapana cha udugu, kuna baba, kuna na bwana, kuna mwinyi, kuna na mtwana, hapajengeki umoja, utaanguka. Lakini mpaka uonekane kwamba kweli wewe, na hasa katika hii tarikhi yetu sisi tuna tarikhi ya kudharauliana, na hii si ya nini, si ya leo, hii tangu zamani. Ukisoma historia, kuna watu wakiitwa mawali katika historia ya Kiislamu, utaona namna walivyokuwa wakibaguliwa mpaka wakafanya mapinduzi kuwapindua. Walikuwa Waarabu wakidharau wale watu waliosilimu, kama hivi kwetu kuitwa haji, hili haji langu, hata ile maana anga haitwi haji yangu, haji langu. Maana lugha ya Kiswahili ina na lugha mambo matamshi yake kidharau dharau yale. Hili ni haji langu, maana hili ni Muislamu duni, si kama mimi. Hili jitu nilisilimisha mimi likaingia, basi ndio namna yake. Basi haya si mambo mapya, haya mambo ndio nikasema tusomeni historia nyuma huko yalikuweko ya watu wakidharauliwa hivi hivi mpaka wakaungana mawali wakafanya mapinduzi wakawapiga jamaa wakatawala, ikawa dola sasa ya wale watu duni wakatawala, ikawa dola ya Kiislamu sasa yapelekwa na watu duni, wamewatawala wale mabwana mabwanyenye. Sasa Waislamu kwa Waislamu, lakini paningele dharau, kudharauliana pale, Ikawa lazima wapigane, na ikawa wale ambao ni mawali ndio wenye ilmu, ndio walioinua Uislamu. Uislamu, ilmu zote hizi zimefunguliwa na watu ambao hawana asili ya Kiarabu. Hao kina Bukhari mwasikiao na kina Muslim na kina nani, si Waarabu. Maimamu katika maimamu wane nini, mmoja tu ndiye Mwarabu. Sasa kwa hakuna, lakini sasa wale ndio, kwa sababu kama hivi ilivyo desturi, yule ambaye aonewa adhalilishwaye huwa na bidii ya kusoma, yule ambaye mbwanyenye utosheka na ubwanyenye wake. Sasa na vile vile wakati ule walikuwa wakitosheka na ubwanyenye wao, watu wakisoma elimu wakazipata wao hizo nahau kina Sibawaihi na nani hao waliotunga nini grama ya Kiarabu si Waarabu, kama hivi kwetu ambavyo waliotunga grama ya Kiswahili nani si Waswahili. Waswahili walikaa na ubwanyenye wao tu, ndio namna ilivyokwenda. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kujenga udugu atuanzia make la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'in min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Inshallah kesho tutaingia hatua hii ya kwanza ya kutodharauliana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.
محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله.
Huu ni wito kwa Waislamu.